Hapa nipo katika jiji la Tshwane, zamani Pretoria, na niko na kijana hapa anaonekana vyema kabisa. Hebu waambie jina lako nani, wapenzi wasikilizaji.
Bana, kwa majina babangu anaitwa Kazi na mimi mwenyewe naitwa Kazi na mamangu anaitwa Kizi Mkazi. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mama mmoja kati ya mtoto wa mama na ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Ya, ndo kama hivyo.
Yanga wanafika hapa majira ya saa 5 hivi hapa Afrika ya Kusini, na matokeo ya Tanzania ilikuwa ni 0-0. Nyie mmejiandaa vipi kuwapokea? Kwanza kesho saa 5 unawaambia nini Watanzania hapa Afrika ya Kusini?
Bwana, ni mengi nikitaka kuongea, lakini ni muda pia wa futari. Labda tu naweza nikawaambia kwamba sisi ndo mashabiki kindakindaki wa Yanga FC ambao tuliosababisha Yanga ikashinda hapo walipocheza na Galapo. Tulisafiri kutoka Johannesburg, kutoka Pretoria, tukasafiri tukaenda kuishabikia timu yetu na ikapata ushindi. Kwa hiyo kwa matokeo yalotokea jana, umeona bwana, ni kitu kikubwa sana kwetu. Umeona bwana, tumefurahi kwa sababu hapa tunakuja kushinda tu, yani kwamba mashabiki wa Yanga kutoka pande zote za Afrika ya Kusini, Botswana, huko Swaziland waibuke, umeona bwana, tushirikiane twende tukashangilie, umeona bwana, ndio hicho nachoweza nikamwambia.
Wewe utakuwa pale muda gani labda?
Bwana, mimi nitakuwa pale saa 12 asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
Ya, saa 12 asubuhi.
Jamani, sikilizeni. Huyu mtu ni mtu wa kumulika mulika, mtu wa mavideo video. Huyu ndio anatengeneza maudambwi dambwi. Wakati mwingine mnapomuona mzee wenu, babu yenu hapa kikongwe Fortunatus Kasomfi, huyu ndio ananing'alisha na kunipeleka pale.
Yeah.
Sasa katika yote ni kwamba usikose, njooni tuwapokee mabalozi ambao watapeperusha bendera ya Tanzania.
Yeah.
Hawa si wengine ni Yanga Afrika. Lakini kumbuka kuna upande mwingine, kuna Simba Sports Club wanakwenda Misri, na ni mara ya kwanza timu mbili zimekwenda robo finali, na lazima wote twende nusu finali. Ikishindikana basi mmoja aende awe nani?
Awe champion.
Aha.
Yeah.
Basi kumbe tushabikie timu zetu, tupende chetu. Asante kutoka Pretoria, na nyuma ya kamera Msangi.
Yeah. Msangi the Don, mwanaharakati, mtafutaji, mzee wa balaa, Kazi Kazi TV, saluti.
Asante, asante, asante. Asante, asante sana. Ni mara nyingine tena nimekutana na mtu mwingine, mtu mwenye ndevu zake, mtu mwenye hekima zake, mtu mwenye busara zake, mtu mwenye upendo wake, mtu mwenye utu wake, mwana harakati. Jina lako nani? Hebu waambie wapenzi wasikilizaji.
Ya, kwa jina naitwa Mohamed Msangi. Mohamed Msangi.
Mohamed Msangi,
Ya, mwanaharakati na ni kiongozi wa mabaharia South Africa.
kiongozi wa baharia. Sasa mimi sio baharia, mtu wa nchi kavu, lakini naiona meli ikisema buu meli yo. Nashukuru bwana. Huyu bwana amekuwa akishiriki, watu wengi wamekuwa wakimuona katika sehemu mbalimbali akisaidia Watanzania wenye uhitaji. Sasa sio kwamba ana uwezo, ila ana moyo. Na jambo kuu ambalo tunakutana naye leo hii ni jambo la Yanga Afrika. Kesho wanatia timu hapa. Ndugu yangu, umejiandaa vipi?
Ya, kwa kweli nimejiandaa vizuri na kesho asubuhi saa 2 nitakuwa mapema sana pale airport kuwapokea Yanga kwa sababu swala ni swala la kitaifa.
La kitaifa na uzalendo ndo pale sasa.
Ya. Na uzalendo ndo hapo inabidi tuuonyeshe sisi kama wanaharakati.
Na tarehe 5 tumejiandaa vipi Watanzania katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua ushindi?
Mimi kwa kweli sina wasiwasi na Yanga, to be honest to you.
Eh?
Kwa walichokifanya Tanzania pale, nimeangalia ule mpira nikiwa Pretoria hapa na wameonyesha uwezo mkubwa.
Kubwa ya.
Ya, wameonyesha uwezo mkubwa sana. Kumbe wanaweza hata hapa pia wakaonyesha mazuri zaidi ya yale.
Hakika.
Na uhakika.
Kweli.
Kweli kabisa.
Alafu wewe kitambo ujue hapa.
Mimi kitambo katika wakulungwa, mimi ndo wakulungwa hapa kitambo sana.
Sasa asante.
Debe ni si wapi, unajua bana ya.
Yeye kitambo Debe huyu bwana nikutana naye Debe ni kwa mara ya kwanza mwaka 1999 akiwa hana hizi mambo. Hata mimi uzee bwana unakuja.
Nilikuwa bwana mdogo sana.
Lakini kwa kifupi issue iko hivi. Saa ngapi?
Saa 2 nitakuwa pale.
Watanzania saa 2 twendeni OR Tambo. OR ni Oliver Reginald Tambo, uwanja wa kimataifa wa ndege. Asante. Nyuma ya kamera Kazi Kazi Media, Kazi Kazi.
Media. Kazi Kazi Media, au sio?
Na mimi nasimama kama Swahili halisia Fortunatus Kasomfi. Hiyo. Asante. 5.